Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuendelee kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na MWIJAKU Zuchu Mange Kimambi bana, kupitia ukurasa wa Mange Kimambi hapa ameposti moja ya video ambayo inamuonyesha MWIJAKU bana akimpondea Zuchu kuwa anachezewa na Diamond Platnumz, atakuja aachwe kama walivyoachwa watu wengine. Lakini Mange Kimambi amekuja akaweka maneno ambayo yanasema akimpondea, akizungumza kuhusu MWIJAKU bana, amekuja na kuandika hivi: MWIJAKU Zuchu anachezewa, MWIJAKU Zuchu anachezewa, atakuja kuachwa. Lakini Mange Kimambi akaendelea kwa kusema hivi, MWIJAKU ni mwongo, akaweka emoji za kucheka. Kuna binadamu hana kovu hata moja. Alafu akaendelea kwa kusema hivi, Baba Levo huko nyuma kasimama kama bodyguard, akaweka emoji za kucheka, kashindwa hata kumtetea bosi wake jamani. Baba wa Levo bana, kwenye video hiyo bana anaonekana kasimama tu, hana cha kufanya, hana hata cha kuzungumza. Kaulizwa jamani, kashindwa hata kumtetea bosi wake. Na sisi tukasema isiwe kesi, isiwe tabu, acha tukumsogezee video hii hapa, mwanafamilia wetu wa Wasafi Online ajitazamie mwenyewe kwa macho yake mawili. Hebu tuende tukatazame video hii hapa, tukirejea tuangalie komenti za wadau walisema nini.
Kwa hiyo wasanii wachanga sasa hivi waache kuchezeana. Mfano huyu yupo na Diamond Mwambino. Wapo yule Zuchu kila siku anapiga mpenzi wangu, anapiga vidongo, yule anamuita shemeji. Zuchu hana kiwanja. Hajaanza ujenzi, anachezewa, atakuja kuachwa. Kwa sababu inabidi lazima ajitathmini. Mtu kama Hamisa Mobetto ambaye hana kovu hata moja, Mwambino alimwacha. Yeye ni nani?
Baada ya kutazama video hii hapo bana, wadau mbalimbali walikuja kaanza kuweka komenti zao, kila mmoja aliongea la kwake. Huyu hapa alianza kwa kuweka emoji za kucheka, Tony huyu akasema hivi, ila akasema ukweli Zuchu hana kiwanja na ataachwa tu. Ila akasema ukweli Zuchu hana kiwanja na ataachwa tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Mariam alikuja akasema hivi, katika hii dunia watu wanashindwa kuelewa kuwa kila mtu ana bahati yake na nyota ndo kila kitu. Unaweza kuwa mzuri ila una nyota ya dagaa, mbaya akawa na nyota ya nyama. Unaweza kuwa mzuri ukawa na nyota ya dagaa, alafu mbaya akawa na nyota ya nyama. Lakini huyu hapa Isaac Kidunda alikuja akasema hivi, eti hana kovu, binadamu wote tulikatwa vitovu, kwa hiyo kila mtu ana kovu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, lakini ni kweli siku hatoamini atakapoachwa. Siku Zuchu atakapokuja kuachwa hata kuja amini macho yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, shida ya hao wapendwa kushindanisha nyota za watu, utazani wao ni Mungu, na uzuri sio sura wala umbo, laana hawa. Uzuri sio sura wala umbo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hata hao wanaoomba ubalozi sijui hawatumii akili, yani unaomba ubalozi alafu unaanza kumnanga mtu jamani. Zuchu achaneni naye jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Baba Levo kashindwa hata ajibu nini. Baba Levo kashindwa hata ajibu nini, kaishia tu kutabasamu tu. Baba Levo kashindwa hata ajibu nini, kaishia tu kutabasamu tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tatizo ana utamaduni wa ndani, kwani kila mmoja hauwezi kufanana naye jamani. Unajuaje kama Zuchu hana kiwanja? Acha unafiki mtoto wa mama wewe. Acha unafiki mtoto wa mama. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ni kweli atakuja kuachwa kama walivyoachwa wengine, kwani Diamond tunayemjua anapenda mashepu na makalio makubwa, lakini Zuchu wetu huyu anadanganywa tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Zuchu ndo kashikilia Wasafi, ndo maana anabembelezwa bembelezwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, uzuri sio kigezo, Mungu ndo anapanga kila kitu. Uzuri sio kigezo, Mungu ndo anapanga kila kitu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, bora aache kuomba kuvaa miwani, amekuwa kama bundi. Bora aache kuomba kuvaa miwani, amekuwa kama bundi. Eti MWIJAKU amekuwa kama bundi. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kumpigia makofi, lakini akasema hivi, ukweli MWIJAKU alitumia Matunguli, lakini wapi? Ukweli MWIJAKU alitumia matunguli, lakini wapi? Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ujumbe umefika, mjumbe hauawi jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba MWIJAKU huo ni ukorofi sasa, MWIJAKU huo ni ukorofi sasa. Lakini mbona kashaachwa tayari? Akaweka emoji za kucheka. Ni kweli ZUCHU kashaachwa kama wanavyosema wadau? Hebu weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, na kuomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu utapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini.